Ukame. Yaani kuna hamna mvua inyeshi. Wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wa kuvuta, wa kuabudu, wa kusukuma, watu hawaendi. Hapa kwenye kiti anza kunena kwa lugha. Furika roho, jaa roho, acha kuwa mshamba kwenye nyumba ya Mungu. Tuliishia wapi? Sifa za mwenye dharau. Nitamani tuachane nayo mambo kabisa, lakini bado kuna msisitizo kwenye hili kanisa wa Roho wa Mungu, haya mambo kuendelea kuyachimba ndani. Haka unawaza, kwani nyie mna shida gani? Halo, nyie mna nini? Haya, anasema hivi, yeye Kristo Yesu, rudi kanisani, rudi hapa. Yeye Kristo Yesu, jamani, huyu ni Yesu, anajua mshirika fulani atakosea. Yeye Kristo Yesu anajua katika watu walioko kanisani kwake huyu ataharibu. Na baada ya kujua huyu ataharibu, maandiko anasema nimekuombea. Huyu ambaye twajua ataharibu, huyu ambaye twajua atanikana, huyu ambaye atatenda kosa fulani, huyu ambaye atavuruga mfumo fulani, lakini badala ya kumkataa ama kumfuta ama kumdharau ama kumfukuzia huko mbali, Yesu anasemaje? Lakini nimepiga magoti, nimefanyaje? Nimekuombea ili utakapoongoka, maana yake utaanguka, utakapojirudi uwe na uwezo wa kuwaimarisha na wengine. Kuna ambao hawakufanya kosa, lakini hawa ambao hawakufanya hata kosa hawakupewa hata ile nafasi ya kuwaimarisha. Ila huyu mwenye kosa na atakaye haribu, mko hapa, Mungu anakuonyesha mtu fulani atafanya kitu fulani na hajakifanya. Kabla hujafanya chochote unamtenga, yani unaanza kusema tu huyu ni huyu. Nilionyeshwa huyu ni huyu. Mko na mimi? Umejua ni katika roho eh? Hajafanya amefanya, umeshajua. Ukishajua unaanza weka pembeni. Yesu anasema lakini nimekuombea katika udhaifu ulionao, nimekuombea katika shida ulionayo, nimekuombea. Utakapoamka kutoka kwenye vumbi hilo utakuwa hodari na shujaa. Maana yake sikuchukulii poa, sikuchukulii aibu ulioivaa leo kama kuwa kitu, isipokuwa ninajua kwa sababu nimekuombea utatoka katika vumbi hili, utakuwa na kuwa na uwezo wa kuwa ni muhimili mkubwa EAGT Mkolani. Ila kama tukikusukuma tunakumalizia. Ulikuwa unahemea pua moja, tunaziba na hiyo moja iliyobaki, unakata roho. Kanisa mpo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo maana maandiko yanasema Eliya alikuwa na uwezo wa kuimbia mvua stop, na mvua ikafanyaje? Ikastop. Na ana uwezo wa kuiambia mvua nyesha, na mvua ikafanyaje? Ikanyesha. Lakini anamaliza kwa kusema alikuwa mwanadamu kama sisi. Na Yesu naye alikuwa mwanadamu kama. Uwanadamu wa Eliya unabaki kuwa mwanadamu. Kuzuia mvua, kutoa pepo, kuhubiri hakuondoi utu wa wanadamu walionao. Kwa hiyo bado kuna kipengele kinaitwa kuna siku tutaupokea wanadamu wake. Mtu uliyekaa naye kwenye kiti, kuna siku atakuonyesha ubinadamu. Unapenda ama hupendi, unataka ama, ananena mpaka ardhi inapasuka. Unajua tunamwongelea Eliya, jitu la imani, lakini Biblia inasema alikuwa ni nini? Mwanadamu. Na ukitaka kuupata wanadamu wake, wangapi mnajua alimkimbia yule mwanamke? Hicho ndio kinachonikwaza wasiosoma Biblia. Yaani nakwazika mno. Yaani nilivyoongea hivyo wasoma Biblia walikuwa washa connect tayari wamekumbuka.
Wangapi mnajua Nabii Elia alikimbia mwanamke? Mfalme na Malkia nani?